Usisahau kusubscribe jamani, kwa sababu bado sijatimiza vigezo na nina video. Hello, mambo ndugu zangu, habari gani? Mnaendeleaje? Natumaini mko salama. Kama umzima, mshukuru Mungu inatosha. Na kama unapitia lolote gumu, basi Mungu akutie nguvu. Hakuna hali ya kudumu, kila kitu kitapita. Ndugu zangu, nimeona watu wengi wakinitumia jumbe kwamba nitafutie, niunganishe. Jamani, sio kwamba mtu hataki kukusaidia. Ni kwa sababu ameona kuna changamoto. Na mimi sitaki kumweka mtu kwenye changamoto ambazo mimi nilipitia. Najua unaenda, inaweza ikawa wewe usizipitie, lakini huwezi kujua. Likitokea la kukutokea utanilaumu mimi. Mimi sio agent, mimi natoa tu mawazo. Kwa hiyo kama nitapata agent ambaye amesajiliwa, ana vibali, nitaongea naye na akisema nishirikishe namba zake, mawasiliano yake, nitakuja kuyaweka. Lakini hivi hivi tu kukupa hapana. Na kama utapata mtu yote anakuunganisha na agent ambaye hajasajiliwa, likikupata lia na Mungu wako, kwa sababu agent ambaye hajasajiliwa mara nyingi likikupata wanakuacha, au mwingine anakununua kwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo likitokea tatizo anakuambia mimi nimekununua kwa pesa nyingi, kwa hiyo siwezi kukusaidia, pambana mwenyewe. Changamoto ziko nyingi, ndio maana mtu anaogopa kutoa namba labda ya agent. Ukipewa namba ya agent, hakikisha huyo agent awe amesajiliwa. Kama hajasajiliwa, ndugu yangu, jua kuna leo na kesho. Sikuombei mabaya, ila naongea kutokana na maneno ambayo nimeyasikia na vile ambavyo mimi nimeviona. Haya, kama nitapata, nitarudi. Wala msisite, naombeni mnisamee wale ambao mtahisi labda nimekuwa mchoyo, sio mchoyo. Hii yote nakutakia upate kazi kwa njia halali. Na kingine, hawaruhusu Watanzania kuingia huku saizi. Sijaona watu wakiingia, ninavyozisikia sikia. Kwa hiyo kama watafungua mtajua. Na kama umependa hii video, tafadhali ndugu yangu, bonyeza neno subscribe, like, share na comment chini. Usisahau kusubscribe.